Hali gani mtazamaji wa Mpenja TV, karibu katika Mpenja Updates, na leo tazungumzia marefa kutoka Guinea na Mauritania ndio wamepangwa kuchezesha mechi za nyumbani za wawakilishi wa Tanzania Simba na Yanga katika mechi zao za marudiano za raundi ya pili ya mashindano ya klabu Afrika. Mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baina ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli utachezeshwa na refa Abdullahi Manet kutoka Guinea mwenye umri wa miaka 34. Manet atasaidiwa na Wagini wenzake ambao ni Sidiki Sidibe ya Musa Sila na Bangali Konate. Huo ni mchezo wa kwanza wa mashindano ya klabu Afrika kwa Manet kuchezesha, ambapo kabla ya hapo kitu pekee cha kujivunia kwa refa huyo kilikuwa ni kuwa refa wa akiba. Katika mchezo huo Simba inahitaji ushindi wa aina yoyote ili iweze kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika baada ya timu hizo kutoka sare tasa katika mchezo wa kwanza uliofanyika Libya Jumapili iliyopita. Mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuanzia saa 10 kamili jioni siku ya Jumapili. Refa wakati kutoka Mauritania Abdelaziz Bou yeye ameteuliwa na CAF kuchezesha mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Yanga na CBE ya Ethiopia. Mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar siku ya Jumamosi Septemba 22 kuanzia saa 2:30 usiku. Bou mwenye umri wa miaka 32 atasaidiwa na raia wenzake wa Mauritania wakiwa ni Ibrahim Hechmade, Mohamed Yusuf na Diu Musa kuchezesha mechi hiyo ambayo Yanga inahitaji angalau matokeo ya sare tu ili iweze kusonga mbele baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 ugenini siku ya Jumamosi iliyopita. Yanga inamkumbuka vyema refa Bou kwani ndiye aliochezesha mechi yao ya nyumbani ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita ambayo iliisha kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly. Katika mechi 8 zilizopita za mashindano ya klabu Afrika, Bou ametoa idadi ya kadi 24 ikiwa ni wastani wa kadi 3 kwa mchezo, na katika hizo kadi moja tu ndiyo nyekundu. Msimu uliopita Yanga na Simba zote zilifanikiwa kuingia hatua ya makundi na zilitolewa katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya klabu Afrika ambazo zote zilikuwa zinacheza ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ilitolewa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, wakati Simba ilitolewa na Al Ahly ya Misri. Habari hii imeandaliwa na Mwana Sports na kusimuliwa kwako nami Halima Suleiman. Endelea kufuatilia Mpenja TV ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali za kimichezo. Asante.